Aliweza kuingia pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuclaim that Bahati ni mtoto wake. After the video kuanza kwenda viral pale hivyo kwenye mtandaoni, Kenyans pia hawakuweza kunyamaza, waliweza kuingia pale hivyo kwenye comment section na kisha kuweza kuleta maswali zao. The first question that Wakenya walikuwa wanauliza yule Masa, kwani after hizo 30 years zote alikuwanga wapi? Na kwani hakuwa anaona Bahati akigrow ama hakuwa anaona Bahati akipost vitu zake pale hivyo kwenye mtandaoni? Kwani saizi ndo ameona Bahati? Na pia kuna some of the mafans wa Bahati wenye waliweza kutokelezea pale hivyo na pia kuweza kuuliza Bahati kama hii story ni ukweli ama ni zile mavipindi zake ama ni zile madrama zenye huwa anafanya after some months. Oja Bahati by the amekuwa akizoea watu na madrama, mavipindi re. Sasa zingine pia akifanya vitu zingine pale hivyo kwenye mtandaoni inakuwa ngumu sana watu waweze kuamini, because after this mother kuweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na kuweza kuclaim that Bahati ni mtoto wake na hata anahitaji, like ako ready kuenda kufanya DNA, because this mother alikuwa na ile courage, like hakuwa anaogopa, na hii ndio kitu yenye iliweza kushangaza sana watu, because ingekuwa vipindi re, wajua saa zingine pia kuna some of the things kama ni vipindi re, ilikuwaje huyu mama hadi akakuwa na hiyo courage ya kusema that ako ready hadi kufanya DNA? Because kama angekuwa mama ya Bahati alafu huyu Masa pia, the way alikuwa anaonekana ni mtu mwenye ako tu fiti, si ati ni mzee sana tungesema ati pengine amechanganyikiwa. No, sio mzee sana. So kupata ile courage ya kukuja pale hivyo kwenye mtandaoni kuclaim that mtu ni mtoto wako na kisha kuclaim like kukuwa ready kuenda kufanya DNA sio kitu rahisi, yeah? But Kenyans bado hawajaamini because Bahati amekuwa akipiga watu na mavipindire kadhaa, yeah? Before niingie into details, my name is ONEMIGEL Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Guys, I hope this month inawapeleka poa. The year haijakuwa rahisi because kumekuwa na ups and down. Wajua kama wewe ni binadamu lazima upitie machangamoto, hiyo naye ni lazima. But we thank God because ametupea life. Life ndio kitu ya maana sana because bila hiyo life hakuna kitu kingine. Hata kutafuta pesa huwezi tafuta, but kama uko na good health, Mungu amekulinda through the year, basi unafaa kumuappreciate sana because life ni kitu yenye huwezi buy, yeah? So guys, toka the week ianze kumekuwa na lot of things that zimekuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni. Sana sana hii story ya Bahati after this mother aliweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni na kisha kuweza kuclaim that Bahati ni mtoto wake na anahitaji sana wa meet na mtoto wake. Na hii imekuja tu baada ya some of the rumors that zilikuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni. But hata after this mother kuweza kutokelezea pale hivyo kwenye mtandaoni, pia kuna some of the photos that zimekuwa zikienda viral pale hivyo kwenye mtandaoni za Bahati and this mother, like the mic that huyu mother alikuwa anatumia na the mic yenye Bahati alikuwa anatumia ni same. Na kupitia hizo ma videos ama those photos zenye zilikuwa zikitrend pale hivyo kwenye mtandaoni zilifanya Wakenya wakakosa kuamini sana because Bahati ni mtu wa madrama tunamjua, na saa zingine inakuwa ngumu sana kuamini mtu mwenye, wajua once mtu ashai kudanganyaga, like wajua mtu akikudanganya mara ya kwanza, mara ya pili at least utampea time, lakini kama ni mtu mwenye amekuwa akikudanganya mara kadhaa inakuwa ngumu sana. Na tumekuwa tukiona the way Bahati amekuwa akitufanyia, like Bahati atakwambia leo atafanya hii, ikifika hiyo time Bahati anafanya kitu kingine different. But mi naelewa because hiyo ni part of content creation, so hatuwezi mblame pia because inaweza kuwa hiyo ndio njia yake ya kuuza product zake ama njia yake ya kufanya pia content zake ziweze kuenda viral. But kupitia some of the information after history ya huyu mama kuweza kutokelezea pale hivyo kuweza kuclaim that Bahati ni mtoto wake, kuna some of the information that zimekuwa zikienda viral because pia niliona kuna song fulani inasemekana that Diana aliweza kuimbia huyu Masa, because hii story imeweza kushangaza sana a lot of people. Watu wakajiuliza, kwani hizo maia zote 30 years, kwani huyu Masa hakuwa anaona Bahati? Na wajua saa zingine pia inakuanga aje, inaweza kuwa aje huyu Masa alikuwa hakuwa anataka kuingililia katikati before Bahati pengine mambo zake ziweze kufunguka fiti. Ya unaweza pata pia kuna reasons zake mbona hakuweza kutokelezea mapema, because pia yeye ni mtu mkubwa, alafu pia anaelewa venye mambo hukuanga. Angekuja mara ya kwanza kwanza pengine tuseme aje, angezuia Bahati kufanya vitu zingine, because pia saa zingine kuna some of the things unaweza avoid because of pengine mzazi anakuwatch, vitu kama hizo. But tukifuatilia sana hii story, hii story ni kama haina mwelekeo, because ukiwa karibu kujua ukweli unapata vitu zinaenda design fulani, yeah? Tukiangalia vizuri, ukiangalia hii photo hapa, unaweza ona hii mic yenye Bahati aliweza kutumia, na pia unaweza ona hii mic yenye huyu Masa aliweza kutumia. Yes, mic hufanana, lakini hii naye hapana. Yeah, because kama huyu mama inasemekana alikuwa shags akisema hizi mastori zote, hizi mic alitoa wapi? Sijakata huko shags unaweza pata hizi mic, lakini sasa hapa naye Bahati this time tumemshika. Amekuwa akitucheza sana hizi madrama drama zake na mavipindire, but this time ni kama watu wameweza kumpata. But saa zingine pia mi nasemanga that saa zingine ni better like mtu akuentertain hata kama sio ukweli, lakini entertainment ni muhimu sana, because ukicheki content za Bahati zote, yes, anatupiga hizi madrama, but at the end of the day tuna enjoy hizi ma content zake, kama ni mambo za mziki zenye anadropingi, kama mambo za mavlog zake pale hivyo. Hata ukicheki mia video zake na Diana hapo nyuma, saa zingine unapata like Bahati sijui wanapigana na Diana, kumbe ni uongo, sijui anapigana na Willy Paul, kumbe ni madrama tu. So saa zingine pia tunafaa kuelewa because tuko kwa like hizi ni like once mtu ni content creator lazima pia kuwe unique design fulani. So unapata like Bahati ako unique design, like vitu zake zote anafanya design fulani yenye ni different na watu wengine, yeah. So nimeona watu wameleta noma sana pale hivyo kwenye mtandaoni, even after hizi marumors zikisemekana that Bahati and this mother waliweza kumeet, wakaweza kwenda kufanya DNA. Sijaona Bahati akitupea any update pale hivyo kwenye page yake about mambo ya DNA, kama ilikuwa ilienda fiti ama ikuenda fiti, because Bahati naye anaweza fanya anything like hiyo DNA ikuwe real ndio mambo ndio watu waamini, lakini ni sawa, ni part ya content creation. But pia nimeona some of the people pale hivyo kwenye mtandaoni wameweza kutokelezea na pia kuweza kuambia Bahati that saizi kama ni jina ashajenga, kila kitu iko sawa, so hizi mambo za mavipindi achana nayo, apige tu content yenye ni fiti. Kama ni kuambia watu ukweli, ambie watu ukweli once na watu waendelee kumwamini, because ukidanganya sana pia ikwangi poa, hata kama ni content. Yeah, so I think kama anaona hizo ma comments ataweza kuchange, na from there at least mambo inaweza kuwa fiti, because yeah, kila mtu anajitafutia na kila mtu ako na njia yake ya kutafuta, at least pia apewa, because Bahati ni mtu wa familia. So up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.